Huyo kwete, we dada kwete huyo, kwete huyo, kwete huyo, kwete jamani, kwete huyo, kwete.
Tulia wewe. Mbona pita kama hivyo? Yaani unatuona hapa sisi tunapanda masela afu unashindwa kutusalimia. Afu sikia. Nishikia taarifa zako yani. Yaani namchazia blaza Kwete ni kinoma noma yani.
Kaka vipi? Na nyie wakina nani?
Wewe sikia. Wewe mchumba tuchukulia vipi sisi? Yaani tuna kama vibongo sio? Unapita hapa tusalimie. Wewe nimetoa kibilizi huko, mguu umetoa kibilizi huko. Nimekuja kwa ajili ya familia yangu Kwete tu. Kwa hiyo tuleta pigo kama hizo, itikadi kama hizo sifuatilisie. Umesikia mwetu? Oa. Ah, tumchafue.
Kwanza Kwete, Kwete nani? Alafu naona kama vile mnanichanganya, alafu isitoshe mnanipotezea muda. Nilikuwa na safari zangu za kuelekea kule ninapoenda. Sasa ninavyozidi kukaa hapa amnilipi.
Au sio? Kwa sisi tunakupotezea muda wewe. Wewe unajikuta nani kwanza wewe? Wewe unajikuta nani kimazingira? Unajikuta nani? Wasikie hapo, sikie mchumba. Yaani kimazingira usijikute ile. Yaani nitakuchafua dakika ngapi yani? Tunaelewa yani hichi kitani cha kwetu. Alafu sijikute peace sana. Nitakuchafua sasa hivi. Mimi siangali rangi ya mtume hiyo. Yaani mimi nikianzishaga ni aishi paka aiishe. Yaani ndio hii imeanza. Wewe usijikute queen.
Mama,
Ndio mwanangu. Niambie mwanangu.
umesahau juzi nilikwambia mama kuna mtu ameleta hapa nguo. Kwa hiyo hapo nikajipima ikawa inanienea.
Hivi usema nauza shilingi ngapi?
25,000.
Basi ndani ya hizi siku mbili hizi nitakupatia wewe. Sawa?
Tanunulia mama.
Ndio.
Hii ndio maana nakupendaga. Haya, sawa.
Vipi? Mbona mmekaa njiani? Kwani kuna shida gani? Inaonekana mkao mliokaa inaonekana sio kwema hapa.
Babangu mimi hata siwaelewi. Wamenikalisha palisali zima. Habari wanazoniletea sijui Kwete, sijui nini. Mimi hata siwaelewi. Labda waulize wewe.
Wasikia faza. Wewe unajikuta ndugu yake na Yesu. Oa hilo umelianzisha. Wewe unajua blaza Kwete? Oa we.
Alafu ukimwangalia huyu binti anaonekana kabisa kwamba ni mwanafunzi. Hivi na maana hamuogopi jela nyie? Hamuogopi miaka 30 kweli?
Oa we. Yaani hii hapa hii haishi paka iishe. Baridi tutakutana.
Mama, mbona sioni maandalizi yote ya chakula? Maana nahisi njaa.
Umeanza huko na kinjanja chako na wewe.
Kubwa kweli.
Mama, nahisi njaa kweli.
Nahisi njaa. Babako nimempigia toka asubuhi apokee simu. Nini nifanyeje sasa?
Baba, shikamoo.
Marhaba. Marhaba, marhaba. Mjambo.
Bawanda, mbona unapumua hivyo?
Mke wangu niliyokutana nayo huku sio ya kusema. Ila hapa nilipofikia ili swala litafika mpaka kwa mwenyekiti. Kwa sababu unaona huyu Kwete amezidi. Ana makundi mengine huko mtaani kaisha anzisha. Nimekuta wamemsimamisha mtoto watu tena mwanafunzi, wanamhoji maswali ambayo hayaeleweki.
Na mbona nikikupigia simu yako haupokei?
Mke wangu, sijapokea simu kwa sababu ndio nilikuwa niko kwenye hilo tukio. Inabidi tusimame pale tuanze mjadala, kuanza kuwauliza mnamfanya nini huyu binti wa watu, ndio tukaanza kupeana maelezo pale. Kwa hiyo ndio maana unashindwa kupokea simu yako mke wangu.
Sawa.
Hapo unaponiona bado sijamaliza mzunguko wangu. Nataka kwanza niende kwa Asmani Kufashe kwanza. Nikazungumze naye ili swala ili twende wote kwa mwenyekiti. Tufikishe hizi habari za huyu mtoto anayesumbua watu kwenye mtaa huu.
Ili swala sio la kulifumbia macho mke wangu. Vinginevyo hata watoto zetu tutakuja kupata matatizo, ndio akili itatuingia.
Maana tulikuwa tunakuzungumzia sasa hivi na watoto wako wako hoi njaa.
Kweli, mwanangu wewe kwa njaa ni mbovu sana. Naona umerejea kabisa.
Si unajua huyu ni mbovu wa njaa, bora hata mdogo wake kajikaza.
Sasa mke wangu, mimi hapa bado mambo sijamaliza. Sijamaliza mzunguko kabisa, sina hela kabisa. Baba nikuachie hii hapa kidogo, mjaribu mtangaji ya kuweza kufanya huko. Sawa mke wangu? Mimi ngoja nikamalizie mizunguko yangu, sawa?
Sawa.
Haya sawa. Sawa mwanangu, vumilieni kidogo, sawa?
Sasa rafiki yetu, sisi tumekuita hapa, tuna jambo moja tu la kukwambia.
Swala gani?
Hivi swala kakako unalichukuliaje?
Swala gani?
Kakako anaiba, anakaba, wewe unalichukuliaje hilo?
Sawa, masuala ya kakaangu mimi kukaba, kuiba, nyie yanawahusu nini?
Wewe ni kama rafiki yetu na ule ni kaka yako anapotea. Kosi tunakushauri kama rafiki yetu.
Naona hilo swala kunishauri, mngemfuata nyewe, yaani mkamfuata nyewe wenyewe mkamshauri.
Yaani fadha unanichukulia baridi. Wewe unanichukulia poa poa mjomba. Hivyo unanichukulia hizi. Oa. Mimi sio akili mbili mjomba. Mimi nina akili moja sasa hivi. Mimi sitaki kuchezewa wala mimi sitaki kurudia tena. Hivi mwanangu wewe oa. Wewe unanichukulia hizi mjomba. Oa tunaenda chini. Tunaenda chini babu. Hivi mzee unanichukulia hivi wewe? Wewe unanichukulia baridi? Unanichukulia kola au sio? Oa. Mi enzi mwanangu, enzi za kina Papa Wemba, si unaelewa vizuri. Oa, unajua nimetumia simu ngapi mwanangu? Sisi tunakimbizana kitani kama kuku juu. Oa, wewe unakotesha wanangu mimi. Wakuwachobesha wanangu mimi mwanangu, kuwalisha mchuzi wa pweza. Umetokea Zanzibar, umekuwa mchumba chuchu sasa. Unanichukulia baridi. Sasa sikiliza mwanangu, hii adhabu ya kusikia leo. Si ukitaka kuona Israeli, leo uone Israeli. Oa, mimi nakutisha pale sasa hivi yani. Si unaelewa vizuri mjomba? Wewe unanichukulia baridi. Kumbe wa kike. Mimi kufikira labda mtu mzima una akili zako timamu, kumbe mwanangu hizi tu. Umenielewa nini wewe? Wewe unanielewa nini? Oa, mimi siwagi. Mimi siwagi mjomba. Si unaelewa vizuri? Sasa sikiliza. Nikuonyesha wewe nakuvutisha ndumu sasa hivi ticha kina kima mimi.
Wewe Laula.
Nasema inatuhusu nini? Kwani wewe hujui anachokifanya kakako? Hivi Laula, mtaa mzima Kwete amekuwa gumzo. Yaani anasababisha watu hatuendi sokoni, hatufanyi mambo yetu kwa amani, kisa kakaako. Alafu tunakwambia tuambie inatuhusu nini? Angekuwa anaisumbua familia yenu hiyo hiyo.
Naulize kwanza swali. Hivi nyie mmekaa hapa mnamjadili mimi kakaangu na ndio mlichoniitia mimi hapa.
Unauliza jibu, ndo maana yake.
Nyie kinachowakera na kuwakereketa ni kitu gani?
Tabia anazofanya.
Alishakuja kukukaba
Wewe. Yaani mpaka kukwambia hivi, jua imeanza huko. Mama yangu mimi leo hii haendi yani haendi sehemu. Kisa huyo kakaako.
Kakukaba wewe, kamkaba mamako.
Wewe, ushasikia yule nani mama?
Sasa yaani ningejua angekuja kushtaki mama yako, unakuja kushtaki wewe.
Sikia, ninachokisema mimi kuhusu mama, jua yani hicho ni sahihi, maanake mimi ni mwanae.
Nachowaomba mnisikize kwa umakini. Ama na mnaniambia mimi, mfuateni yeye mmwambie. Mimi hanihusu. Sijui tumeelewana.
Naomba niwaache.
Shoga yangu. Yaani sisi tunamshauri mambo ya maana, anatuona sisi hatuna akili. Hapa hamna kitu.
Yaani mimi hata habari za yote usiniambie kabisa. Si yeye na kaka yake naona wote lao ni moja.
Hashauriki kabisa.
Sasa huyo Kwete huyo na hamu jamani nikutane naye mimi.
Uende wapi wewe? Utajinyea tu hapa hapa mjomba. Ushakulisha mtoto pweza wewe. Wanakulisha dumu sasa hivi mjomba. Sasa hivi una hata mjomba. Walete kofia kwanza shilingi ngapi hiyo mjomba? Umuuza shilingi ngapi? Sikiliza mwanangu. Hivi unapajua kazi sisi. Kwa akili. Unaitambua vizuri. Kwa hii simu mwanangu mimi sijatumia bei kubwa yani. Sio na vizuri. Unamjua Chado babu? Unamjua Chado babu? Oa. Hii uko umoja mwanangu haja kupigwa yani. Akili mbili ile ile mjomba. Sio na vizuri yani. Oa leo nakuchinja kama kuku yani. Ucha kufanya tabiko mwanangu. Ucha kufanya tabiko. Nakuuliza ucha kufanya tabiko. Leo tunaenda kufanya tabiko. Rafiki yangu wewe, udugu wangu si unaelewa vizuri. Ucha kufanya tabiko babu. Oa, sikiliza babu. Sikiliza. Hapa tunanyoa upara tu, nachukua nywele mimi naenda kuuza. Si unaelewa vizuri. Nachukua. Tulia hivyo hivyo sasa, tulia hivyo hivyo mwanangu. Tulia hivyo hivyo. Unaiona kovu hii mwanangu? Oa, akina Chadomata mwanangu, unaiona kovu hii mwanangu? Wewe mchamba nini wewe? Tulia hivyo hivyo.
Oya kaisha mteka dina baba kitu, kifika usiku anatembeaga huyo adina visu. Kukaba kwake unishido, kuiba kwake bala.
Oa. Hapo ndo tumemaliza sasa mjomba.
Oya kaisha mteka mama, kaisha mteka bibi, kaisha mteka dada huyo, kaisha mteka kaka.
Si unaelewa vizuri. Oa, hii show nyingine babu. So show ya Chado hii mwanangu.
Jamani kwete huyo, kwete huyo,
Hii ya Kwete mjomba. Si unaelewa vizuri. Oa, hii ni Titi 430 1999 49.
we dada kwete huyo, kwete huyo,
Unaijua vizuri, unaisoma vizuri. Oa, chekecha babu. Chekecha mshamba wewe.
huyo, kwete
Unachukulia poa. Chekecha babu. Unachukulia baridi.
we dada
Unachukulia hizi mjomba.
kwete.
Oa, hii show nyingine babu. Huu ni Kwete mwanangu, sio Chado babu. Sio la vizuri. Oa, hii haishi mpaka iishe mjomba. Oa eh. Oa, mimi sio hizi mwanangu, mimi sio kitenge. Mimi kitenga babu. Unaona akichukua mazagazaga nini wapeleka sokoni tunapata kete za banke. Wewe mshamba nini wewe?
Oya kaisha mteka dina baba kitu, kifika usiku anatembeaga huyo adina visu. Kukaba kwake unishido, kuiba kwake bala. Oya kaisha mteka mama, kaisha mteka bibi, kaisha mteka dada huyo, kaisha mteka kaka. Jamani kwete huyo, kwete huyo,
Yaani mwanangu ulijiona hizi.
we dada
Wewe unanichukulia baridi mwanangu.
kwete huyo,
Wewe unanichukulia kolo mjomba. Ina maana wewe mishe zangu wewe unazijua kabisa. Tunaingiliana titi tatu sasa hivi. Oa. Misho nyingine babu, usitoe mguu mjomba. Nitakusababishia hizi sasa hivi mwanangu. Unatuchukulia si maandazi kolo wewe. Mimi nikafikiri wewe kibonge mwepesi nini? Kumbe mzito mjomba. Oa. Mimi na wewe tunakaa tutakimbizana kitaa babu kama jogoo. Oa, mitoto ya nani?
Mtoto ya mbwa.
Oa, mitoto ya nani?
Mtoto ya mbwa.
Oa, mwanangu unachukulia hizi? Unatuchukulia si wachumba. Oa, naombeni maji huko.
kwete huyo, kwete, we dada kwete huyo, kwete huyo, kwete huyo, kwete.
Aweka maji huko.
Jamani kwete huyo, kwete huyo, kwete huyo, kwete. We dada kwete huyo, kwete huyo, kwete huyo, kwete, kwete huyo, kwete,
Oa, mwanangu unachukulia poa poa. Oa, wewe unachukulia kolo mwanangu. Oa, hii sio ngoma ya Nagwa mwanangu. Hii ngoma ya Kwete mjomba. Hii haishi mpaka iishe. Si unaelewa vizuri. Oa, mitoto ya nani?
Mtoto ya mbwa.
Oa, mitoto ya nani?
Mtoto ya mbwa.
Ichape hiyo. Mshamba wewe.
kwete huyo, kwete. We dada kwete huyo, kwete huyo, kwete huyo, kwete. Jamani kwete huyo, kwete huyo, kwete huyo, kwete. We dada kwete huyo, kwete huyo, kwete huyo.